Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, siku muhimu sana ambayo sisi wana Bagamoyo tunazindua awamu ya kwanza ya utoaji wa mikopo ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tumefurahi sana siku ya leo na kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kuendelea na zoezi hili la utoaji wa mikopo ya 10% ya mapato ya ndani ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mikopo hii inawasaidia sana watu wa chini. Na kwa utaratibu na mwongozo ambao mpya ambao umetoka, tuna matumaini makubwa sana inaenda kuwasaidia sana wananchi wetu. Kwa hiyo kwa leo pesa ambazo zilikuwa tayari zimeshatengwa na halmashauri na ziko kwenye akaunti ni karibu bilioni 1 na milioni 100. Lakini kwa awamu ya kwanza pesa ambazo tunazitoa kwa vikundi vya wanawake, vijana na walemavu ni karibu milioni 509 ndizo ambazo tumezitoa leo. Lakini bado tuna pesa kwenye akaunti ambazo tunaendelea sasa kupokea maombi kwa mfumo ule mpya. Tunaendelea kuchambua maombi na tutaendelea kuwa tunawapa mikopo hii kama ambavyo halmashauri inachangia na maombi tunayapokea kutoka kwa wananchi. Tulichofurahi zaidi ni kuona kwamba kuna mwitikio mkubwa sana, hasa kundi la kina mama. Kuna mwitikio mkubwa sana, na kwenye tathmini zetu tulizofanya tumeona vikundi hivi vya kina mama vimeleta tija sana katika wilaya ya Bagamoyo. Tunataka kuona hiyo tija ya vikundi vya kina mama iende sasa kwa vijana, iende sasa na kwa wenzetu wale wenye ulemavu ambao kwa leo tumekopesha watu watatu karibu milioni 13 kulingana na maombi yao. Tumetoa mikopo ya kuanzia milioni 3, 5, 10, 15, 20. Leo tumetoa mikopo mpaka ya milioni 50 kwa kikundi. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa, jambo ambalo huko nyuma kabla ya utaratibu na mwongozo mpya tulikuwa kwa kweli hatulifanyi. Jambo kubwa ambalo nataka niwahakikishie wana Bagamoyo ni kwamba kama serikali tutaendelea kusimamia maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni sheria sasa kuhakikisha halmashauri inatenga hii 10% na inawafikia wananchi wenye kuhitaji kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa. Lakini cha kufurahisha zaidi leo pia Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu leo pia tumepokea gari ambulance, gari moja kati ya magari matatu ambayo tunategemea kuyapokea hivi karibuni. Moja tayari tumeshaipokea, na hii inakwenda kuhudumia hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna mgonjwa anayekosa kusafiri kutoka kwenye point A kwenda point B ambako anatakiwa kwenda kupata huduma kwa sababu tu eti hakuna usafiri wa kumfikisha huko. Jambo kubwa ambalo nataka niwahakikishie hapa ni kwamba kama wilaya tumejipanga kuhakikisha kwamba ambulance hii inatumika vizuri, lakini inaenda kuleta tija sasa kwa wananchi wa wilaya ya Bagamoyo. Tumekubaliana kuhakikisha kwamba hakuna mwana Bagamoyo ambaye atashindwa kupata huduma hii kwa sababu tu pengine ya umbali au nini. Lakini tumekubaliana pia na magari mengine ambayo tayari yalishakuwepo, sasa tutayapangilia vizuri kwenye maeneo mengine ya utoaji wa huduma, hasa vituo vya afya ambavyo hivi karibuni vimeongezeka kwa kujenga vingine vipya. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi wana Bagamoyo tunasema tutaendelea kwa kweli kufanya kazi kwa juhudi, kwa bidii, kwa sababu anatupenda sana na tumeona mapenzi yake kwetu.